Tshisekedi anaona naye trop c'est trop. M23 haitaki kusikia Rwanda, banafunga masikio, bado wangali naendelea kutuma tusodato hapo. Naye sasa anatuma majeshi yake yenye yeye ameforme, hapana kwa bimwizi mwizi vya zamani vyenye vimekuwa bikorompi vya zamani. Naye anatuma sasa bake benye ameforme hii miaka ngapi. Acha nikuonesha ka video kadogo mbele tuende ku formation ingine, parce que bamepanda bato jana magharibi hivi sai niko nakwambia leo le 5 bako deja Uvira, ba mingi sana banaelekea kwenda kusukula ile uchafu yenyewe iko nasumbua watu Sud Kivu.
Kono hano.
Ko
Gaso kinanila hali ana na kaja kilalo nani huyu mwalimu fa ku université nani huyu député ah.
Député wai Claude.
Ndakala bakaja kinanila kara hakuwa batore ya kare Masumbuko.
Masumbuko.
Hala bakaja ngara hako batware o hamu abo harira.
Ama boyo garso. Basi muyaba basoda boshi.
Na jimu wini ni kumtukari harira.
Muyaba basoda boshi gaptola gomusoda ye mutatu ikomeri inu kandi.
Ndajimo wini jubaharira. Na janti
Ye hakumenya.
kwishirangiza ibano. Ama kera hijimile bobuno.
Bagwe chifaranga nyingi.
Masenga dolari.
Bagwe
Anje tara
Bagwe chifaranga.
filme ya ngashugora.
Bagwe chifaranga abasoda. Nanga ndakugora.
Hapa ni kuporo ya Kalemi, majeshi ya batoto ya Kongo, majeshi ya ba vrai patriote banata wenda Sud Kivu. Leo deja le 5 bako Sud Kivu, batachangana na bapatriote wazalendo wenye biko pale. Ile muza yenyewe Nanga na batu yake bako naleta pale Sud Kivu na Nord Kivu, bientôt bataona kitu kitabageukia, bitu bitakuwa faux. Moto kona bawakia, tulibambia mu video yenyewe inapita, moto itabawakia. Acha balete ile miza juu baba yabo mwenyewe iko Rwanda, iko nakuwa naongea ongea saa yote, kuongea ongea saa yote. Jana ameonekana kuimaje ye mwenye alishachoka ye wote tena na ni mwembamba na amezidi kugonda, manake alishabakia tu ni mifupa. Unaona mtu mwenye mtu mzima mnaonaka tu basi, lakini ukiangalia tu hali wewe mwenyewe tu unaona hapa hali haiko mzuri, lakini sasa haitike. Donc comme si anatafuta kudéfier accord ya États-Unis yenye ilikuwa signé États-Unis, comme si anataka kumdéfier Trump. Sasa chunga tuone kisi vitu vitakuwa, mchezo na waza itakuwa mzuri, sababu hii siku Bukavu kuko naonekana kabisa mouvement ya tu soda soda moa hivi, Banyarwanda Banyarwanda moa hivi bako napita pita mu mabeni, panda shuka panda shuka, ona kwa ka video. Donc balisha wazia kama bana, donc ni soko bako mufete, inakuwa saa yote kunyang'anya nyang'anya mabeni ya watu na bapende kuilipia ile mabeni, bako na nyang'anya. Mtu kuna kabeni kake anafanyisha kazi ya mchanga, wanamunyang'anya bo banapandisha tu soda twabo Unaenda nazunguruka mu Bukavu. Nakosa kama habana tana magari ya kufanyisha patrouille, sijue. Tusoda twenye tulitoka Rwanda njo tule. Sasa msifatana na media ya Rwanda, media ya batu bakusema bongo kila siku, bako nasema kunaingia 6000. 6000 itatoka wapi? Na benye Banyarwanda si banakufa mingi Mkongo. Basoda ya Rwanda pia bamekufa mingi Mkongo malgré kujitiatia mbele. Njo tote tule. Na musifikirie kama kule Rwanda kukingali majeshi ingine ya mingi yenye batendeleaka tu kutuma ingi yake tu. Oh, unawaza bako naingia mkanisa. Kama uko unaona bako nakuwa naimba saa yote, oh, bazarendo, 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 banaanza kubakamata bazalendo, banabatia mu ramo na ba FDLR. Unawaza ni bure? Si ni juu bazalendo bamebatengeneza kweli kweli. Bazalendo bamebatengeneza kweli kweli na muhistoire ya Barwande ndani ya bichwa yabo habata sabwaka habari ya bazalendo ya Kongo. Habata sabwaka Nord Kivu na Sud Kivu na Manyema imebatengeneza kweli kweli, paske ile batayo ya nini ya Maimai Malaika wakati iliingia huko ilikuwa ni moto, ilikuwa ni vitu ingine. Basi ndugu yangu, kama ni mara yako ya kwanza kunifata, naomba ujiabone, ulike, ucomment tu, ushare video itasaidia mtu. Ucomment nijua wapi unanifuatilia. Ndugu yangu, kusheferi ya Bwito Rutshuru, donc Rutshuru kusheferi ya Bwito, ma village ziko incendié. Manake ba soda ya Rwanda benye balikuwa kule bale ba RDF bameincendier manyumba, manake bamelunguza manyumba kwa ile ma village yote na bameuaua batu mbele baende. Paske kule kuna bakia wazi. Basoda benye balikuwa kule balikuwa basoda ya Rwanda. Bote balitoka, ile maposition yabo inabakia wazi. Sasa bameacha banalunguza manyumba za mingi, bameuaua population hovyo. Angalia tu mu magrupe ya WhatsApp utaona kama kuko video ziko natembea. Na tuko na grupe ya Congo News. Kama utahitaji unaweza tuma nimero yako, unaweza tia nimero yako ku comment, tutakutia ku grupe ya Congo News, tuseme New Congo, New Congo app ni jina mwana hii YouTube. Tuko na grupe pale, tuko na partager, ni grupe ya wazalendo, tuko na partager ma info zingine zenye hatuwezi kutia YouTube. Kama we ni mkongomani na we ni mzalendo, mtoto wa kwetu, mtoto wa nchi, unatia nimero yako ku comment, tunaweza kukuingiza mwa ile grupe, kutakuwa ingine information tuko napata pale. Sasa video ziko natembea, bamesandie manyumba, manake bamelunguza manyumba na bameua batu ava batoke. Na ile maposition ya basoda ya Rwanda yenye kule makote ule ma village ya Mabwito Rutshuru imebakia wazi, maana yake benye balikuwa kule ni basoda ya Rwanda. Hatuyajua ni systeme gani bako nafanya, bako narudia kwa Rwanda wala ni aje. Tulibambia kama batu ni baharibifu sana. Siku zinapita, nilitia video nikabaonesha balifanyaka, balikuwa natia maposition yabo mu mashamba, mu mashamba ndio position yabo inakuwaka. Na komisi habana chakula ya kula, biko na chimba mabiazi ya batu, banakata mamindi za batu, manake njo benye balikuwa biko na kula. Na mbele baende banaacha banaharibisha biote. Mushamba mwa baliacha banachimba chimba mabiazi biote banabitia nje, na twa kidogo na bia kabambi biote banabitia nje, banaharibisha biote banabikatakata, kisha njo banaenda. Munaona kama batu balikuya kuua bakongomani munjia zote. Wakati batu banakuya na mushamba bonjo balikuwa biko banikala mushamba, banatia position yabo mushamba, biko nakula chakula yenye ulipanda, lakini mbele baende juu ya roho mubaya banaacha banaharibisha mazao yote, njo banaenda. Na njo maana batu biko nakwambia kama hii kabila ni hatari, ni batu biko na hene moya ya ajabu, ni batu bako na chuki moya ya ajabu. Chuki yabo hata ulikula naye, hata uko na cheka naye, hata ni pastere wabo kwa hii kabila, e bwana, ile chuki kwabo inakuwaka tu ni automatique, na akitaka kukuua kesho atakuua tu. Njo maana Bakongole tulisha baelewa aba batu, tulisha bajua, tuwe makini kokote kwenye huko, inaomba uwe makini na aba batu. Na basoda ya Rwanda ba M23 benye biko Bukavu banaendelesha kukamata bajene. Donc leo kunjia ya Panzi bamelamuka na bamekuwa na kamata banaume, kila mwanaume batakutana naye bamemkamata bamuikalisha chini. Fata kwa ka video kadogo uone. Unaona hivi njo vitu biko uko naona pale, basha kamata banaume bote biko nakutana nabo bamebakamata na ba shoferi ya ile magari nyoko naona pale mataxi bamebakamata kamata bamwa biko naenda nabo wapi kwenye biko naenda hayajulikana. Mpango wa watu hatujue. Kwa nini kuwa nakamata banaume? Kwa nini kuwa nakamata bajene? Ni nini? Nini njo biko na yenye biko napanga normalement ni nini? Kama mnakumbuka sasa hivi tulibaambia message yenyewe ancien ambassadeur wa Rwanda France alituambia, yeye nani mzee anaitwa Jean-Marie Ndagijimana, alisema hii siku hawa Banyarwanda Bakongole bawe makini sana na gouvernement ya Congo iwe ifanye très attention. Hawa batu ava batoke bataacha banafanya madega kule ya mingi, batauana ovyo, donc mauaji itakuwa ciblé, bataanza uana ovyo. Kitu kya pili batafanya pillage yenye itakuwa systématique, parce que bo banaibaka bakiona tana motere ya mzuri banaiba. Ule Jean-Marie Ndagijimana ameongea, amesema kama zile magari mulisema ni za SADC, oh ni SADC ndio ilitoka mwaeroporo ya Goma, haiko magari ya SADC, ni pillage yenyewe basoda ya Rwanda bamefanya mwaeroporo ya Goma, bamefagia na mapine balibeba, na mapine za gari balibeba. Sasa vile ya kusema oh ni gari, oh SADC, oh SADC, hakuna vya SADC pale, hakuna vya SADC. SADC ilishakaenda, SADC haiko Goma tena. Njo ule ambassadeur alisema. Sasa na tukiangalia venye alisema na ukiangalia gisi mauaji ko multiplier hii masiku, eske selo we unaona ni bongo wala ni kweli? Maana yake kama balikuwa na kamataka batu zamani kidogo kidogo, sasa bako na kamata batu hovyo, biko na kamata batu hovyo kila maana banaume ya Kongo bako mudanger, banaume ya kwetu este bako mudanger. Iko ni kulala na maana leo inakuwa ni kuishi ni sijui ni kwa neema ya Mungu. Kama mtu atalamuka busubuhi unakucha, tuseme busiku unakucha, anashinda mchana wote tena na anafikisha magharibi na habayamkamata habayamubeba kule kama ni kwa batwari kwenye wanaendaka uia watu, maana yake ni kushukuru Mungu. Parce que njoo ilishakuwa systeme. Kama leo haukukamatiwa, maana yake après une semaine batakutana na wewe na wewe utakamatiwa. Kwenye biko na beba batu hatujue. Juba mingi biko na baua, hakuna mwenye anajua maiti kwenye biko na tupa. Lakini ni hawa batu ya nini ya madroit de l'homme njo biko ndana tafuta tafutisha wapi kwenye tutapata mafosses communes. Bako napata mafosses communes ndio, lakini mamaiti zingine hazipatikane. Biko na beba batu wapi? Hawa Banyarwanda banataka nini ndani ya Kongo vraiment? Tulibambia hapa mu video yenye napita, Nangaa na batu yake habana uwezo juu ya hawa soda, habana. Unafikiria kama mwenye napatia hawa soda ordre ya kukamata batu mumungini, unawazia ni Nangaa? Haiko Nangaa. Nangaa hana uwezo hata kidogo, hata kidogo ya kubakataza hawa soda basiende na uwa batu. Juu ifo uone ndani ya province moya, ndani ya ville moya kukuwa adresse la nation mbili. Ulibionaka wapi? Kashefulie ka province kamungini Kagoma, ye tanke coordonnateur tena ni rebellion. Rebellion inakuwa na chef moya tu. Sasa ile ilikuambia nini? Gouverneur njo mwenyewe anafanya yake na ye Nangaa anafanya yake. Hii inakuonesha kama ni composante mbili, Nangaa mouvement politico na aba bengine ni mouvement militaire. Sasa hawa ba M23 commandant suprême wabo ni Kagame, chef d'état major Makenga, bonjo benye bana contrôler parce que bonjo basoda benye biko na mabunduki. Na aba batente bananga ni batu tu benyewe ni bibaraka, donc bana bikamata tu ba marionnette bana baweka pale, bana batia pale, se bakongole bawe mbele, bonjo baendake wanafanya ma déclaration, bo bafanyake ma déclaration kwa kuwa bo banaya kuongea Kifaransa kizuri, bo baendake nafanya ma déclaration, sisi tunahitaji hivi na hivi, Mkongo muko ubaguzi, siye Tshisekedi ni mwizi, Banaua bakongole, ba swahiliphone kama ba swahiliphone Kinshasa, si munaona bitu benye habiko. Na aba bakongole bajinga banaanza fatana na batu baivi. Mujinga tu anafatana na watu baivi. Mecho yako mbili haione kama hapa hivi vitu sio vya bakongole. Mecho yako mbili na akili yako yenye Mungu alikuumba nayo hauone kama hivi vitu sio vyetu sie bakongole, hauone. Unabakia tu pale mkufatana, mie niko FC, mie niko M23. Unaya kwenye bilianziaka vita yabo bako depuis 30 ans, banashanjaka tu majina ni depuis AFDL. Hapa siku zinapita, gouverneur wa Goma alisemaka nini? Tulifanyaka erreur sana ku AFDL. Après kupigana Mzee Kabila vrai Congolais akenda kupita ku pouvoir na Laurent Desire Kabila kukuwa ku pouvoir, kukuwa ku pouvoir haikukuwa choix yabo. Ni trick yenye ilifanyika selon bale Banyarwanda gisi bako naongea, ilikuwa ni trick mwenye bo balikuwa biko na préparer, balipitaka banamuua mu niveau ya Uvira. Souci yabo bo ilikuwa ni kwenda kutia Munyarwanda mutete ya pays. Na njo maana unaona siku wakati mzee Kabila alifika kule, malgré masignature ya kubapatia benye balikuwa biko na bapatia, tulibisikia mukinywa ya honorable Bindule u député wa Kenya, député wa Beni, député national wa Beni plutôt, alisemaka nini? Mwazile maaccords iliomba kubapatia province mbili, Nord Kivu na Sud Kivu, kama balikuwa nataka bapate na partie ya Manyema. Mwa ile maaccords kulikuwa ifo ba exploiter minerai pendant 50 ans, ina ile 50 ans njo malipo ya kuwa bonjo balimfukuza Mobutu ku pouvoir. Sasa njo Bindule akasema njo maana muko naona biko naua batu ku Est, ni ile maaccords, ni ile maaccords yenyewe mzee Kabila alisinyaka maaccords de Lemera. Sasa Kabila mzee alibageukaka akasema bile habitakuwa parce que Congo haiko propriété yangu mi peke. Kongo haiko boutique yangu yenye mimi nitafika nibambi kama nabapatia hizi mabidon za mafuta au mimi nabapatia kama ni manguo kama ni vitu gani viko mu boutique. Akabageuka, bakaamua unatugeuka, bakaamua kumuua. Après kumuua bakatia sasa ndugu yabo mwenyewe alikuwa na nini na volonté ya kubapatia, njo amebapatia hivi vyote leo. Armée ya Kongo, bakongole bamezaraulika, tumeonekana babure, ni kupitia ndugu yabo mwenyewe balimutia pale. Ni virefu kuko mavideo hapa zenye ukifata utasikia kichwa na kuluma, vitu vyenyewe kiongozi wa zamani alitufanyia ndani ya nchi, utasikia kichwa na kuluma. Sasa gouverneur wa Goma akasemaka tulifanyaka makosa kuwe kunani kuwa AFDL, makosa njo kumutia vrai Congolais mwenye alifika Kinshasa akabageuka, akaanza kukatala kuexécuter byenyewe balisikilizanaka, njo makosa yenyewe huyu bwana alisema. Lakini alisema nini? RCD ilifanyaka kazi mzuri, na hii RCD njo ilizala hizi marébellions zingine zote, na hii yenyewe tuko hapa ni RCD. Donc ni kazi mzuri yenyewe tulifanyaka kwa RCD njo inatufikisha leo hapa. Sasa na hii njo ya mwisho, hatutapiganaka tena. Selon abo alikuwa naiwa kama hatutapiganaka tena, manake tunaréussir kukamata Kivu yetu, tunataka kufanya nchi ya République du Kivu. Bo batakuwa kama ni ba vice-président, kama batakuwa ni ba ministre, kama bitakuwa ye vile, njo objectif yenye alisemeaka hatutapiganaka tena, hatutapiganaka tena, na hii njo ya mwisho, hatutapiganaka tena. Maana yake balikuwa banaona banesha réussir kukamata nchi yabo, banataka kutengeneza nchi yabo, tuseme hii province mbili, banataka kuinstaller gouvernement na président pale. Njo kitu ilimfanya aseme kama hatutapiganaka tena. Ndugu yangu Congolais mwenye uko nanifata, we Congolais mwenye uko najiunga na watu benye bamemaliza ndugu yetu bakongomani, uko na waza nini pale kwenye uko na ikala? Uko na waza nini pale uko na ikala? Angala gisi wakachana kwanza nangaika ngaika, iko na panda panda mu mapanels mukwenda anasema sema, donc anakuwa anatafuta banakwanja nafanya sondage basikika batu kuko hata batu kidogo wenye wanabapenda wala hapana. Kila nini, kila nani panel ya TikTok yenye iko napanda, ile ma live ya TikTok iko nafanya anapanda, banamuwakia moto, anapita, anashuka mbio, anakimbia.
Iko na bale ba marionnette bake, bale bajinga bajinga bake benye anakuwa nabo kwa ile panel yake, ba mwizi mwizi, batu benye abana akili, batu benye bajue kitu, banakuwa biko naitikishana bongo yabo pale. Niko na bambia mungoe mungoe, tunakuya tunakuya pale Katanga kwenda kufukuza FRDC, tunakuya tunataka mata nchi Nanga anataka kuwa président de la République. Njo Wakacha iko nasema. Tuko na interview yenye tumefanya na Wakacha ingine yenyewe tutaitia ku video zingine donc tutaisema ku video ingine yenyewe nafuata hii numéro 2 ya hii, mtaisikia, mtasikia maréponses yenyewe amekuwa ananijibia kuma questions zeni kwa niko namuuliza, parce que Wakacha ni mtu mkubwa sana, ni porte parole wa M23 mu diaspora, pia yeye njo chargé na kutafuta sijue mafinancement. Nawaza mlikuwa namuona TikTok iko nalalamika lalamika mkulomba pesa, semba soda yetu banahitaji chakula, basoda yetu banahitaji mai ya kunywa. Comme ça TikTok bapatie M23 pesa juu basoda wapate chakula, basoda wapate mai ya kunywa. Munasema tuko na bavalisha mateni mzuri, mutupatie pesa. Banakuwa natafuta rébellion, kuna tafuta financement TikTok. Ile financement bako naitafuta TikTok kuba Congolais benye munaua bandugu yabo, munaua ba mama yabo, munaua badada yabo, munaua batoto yabo, batoto bamebakia mayatima. Munaenda TikTok sasa juu munaona bakongole ni bajinga, ni biwelewele, ni babumbafu, munaanza kubambia mutupatie financement. Mubapatie financement. We Kongole huko unatosha pesa yako ya kwenda kuua bandugu yako, kichwa yako inatumikaka kweli kweli. Kama haiko laana ni nini? Si nini? Ni laana yenyewe kila mtu kona tafuta. Ile financement bako nafanya haya, zile franga wanazitia mu mavita zinaua bakongole, zile franga bananunua bengine bakongole, biko nenda natafuta nani tutamununua, banampatia zake, nani tutamununua, banampatia zake. Sasa muko naona bazalendo bamekula pesa, sababu pesa ni pesa ya nchi yetu, iko natoka ku minerai ya kwetu, banakula pesa na banabapiga. Kama bakongole bote bangekuwa hivi, unafikiria hii M23 ingefikaka wapi? Mumaisha usikuwe naonesha njala ya kupitapita mu affaire ya nchi, affaire ya kusaliti mutu, affaire ya kusaliti nchi. Usioneshe wewe njoko wa njala mwenyewe unaweza kupana batu damu imwangike, batu bakufe. Unaweza kuonesha kuwa njala mu maorganisation zingine, hapana affaire ya kusaliti nchi, hapana affaire ya kuua bandugu yako wala batu. Ni hatari, ni hatari, ni hatari kumaisha.
Kumekuwa na